Milishe takwimu hizo, twende kwenye tathmini.
Chache tu. Ehe. Na nitaka nimalize na kipa, nimguse kipa kidogo na tumwangalie Pacome kidogo. Kwa upande wa kipa, Metacha Mnata katika dakika 90 zake alikuwa hana save yoyote na ameruhusu goli 3. Amepiga pasi 23. Katika pasi 23, pasi 15 ndo zilikuwa sahihi, na mipira mirefu amepiga mipira 12 na mipira 5 ndo ilikuwa sahihi. Diving save hajafanya, save inside the box hajafanya, haja act kama sweeper, hajafanya punch yoyote, lakini ameanzisha mipira 4 kwa kurusha na kwenda kugombania mipira ya juu, amewini mara moja na amerudisha umiliki mara 8, maana recovery, na amegusa mpira mara 30 kwa ujumla. Na hili naanza swali hapa kwa wachambuzi. Metacha, ukimwangalia Diarra amekuwa akifanya hivi mara nyingi, mfano kwenye kuanzisha mashambulizi anaweza akapiga pasi mpaka 50, 60 katika michezo kama hii ambayo wanaposesi. Yanga walimisi Diarra katika mchezo huu kwa maana ya kuanzisha mashambulizi kuanzia chini, build up na eneo kama hilo, kwa sababu ukiangalia takwimu za Metacha kidogo zinakuwa ziko chini na tofauti na Diarra ambavyo amekuwa akivitengeneza.
Yeah, wali miss na nafikiri moja kwa moja Diarra na Metacha ni wachezaji ambao wenye profile tofauti. Game ambayo alikuwa nayo Diarra ni game ambayo hana Metacha Mnata. Metacha Mnata ni mara chache sana kumuona ana sweep, ni mara chache sana kumuona akiwa anapiga passes na kuwa ni pasi sahihi. Mara nyingi ulikuwa unamuona akipiga pasi, ni pasi ambazo zilikuwa zinapotea zinaenda kwa mpinzani ama zinatoka nje kabisa ya uwanja. Ukiwa na Diarra unakuwa na hiyo advantage kwamba mkiwa na mpira anaweza akasogea hatua kadhaa mbele akaungana na center back, options za kupass mpira zikawa nyingi, na saa nyingine unaweza kumuona hata Aucho akawa harudi sana nyuma, lakini akiwepo Metacha, yani hiyo sio game yake. Ukianza kumlaumu kwa ajili hajapiga pasi nyingi za usahihi, hiyo profile hana toka utotoni, yani toka tunamjua Metacha kupass mpira, kusweep sana sio aina ya game yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga alimiss kwa kweli. Ukiwa na Diarra unakuwa na zaidi ya goalkeeper. Kuna addition nyingi ambazo Diarra anazo, alafu Metacha kwake sio kabisa game yake.
Sawa sawa Bwana Ambangile, kuna fumbo hapa inabidi ulifumbue. Ni fumbo ambalo bila shaka kwa uwezo wako na uelewa wako unaweza ukalirahisisha. Umesikiza takwimu pale, Anora anasema kwa mtu ambaye hajatazama mechi afanasikia Yanga kapoteza 3-0, kwa takwimu hizo anaweza kidogo asielewe, lakini baada ya mchezo akumbuka maneno ya Ali Kamwe yalikuwa hivi, anasema tulimiliki mpira, wapinzani wetu wakaumiliki mchezo, wakamiliki matokeo. Umeelewa? Walicheza mpira, wapinzani wao wakamiliki matokeo, na ndio maana wameondoka na alama 3 na wamepata mabao 3. Kwa lugha rahisi, unaweza ukaelezea nini kutokea hapo? Ni kwa vipi imekuwa hivyo?
Kwa lugha nyepesi kabisa niweza nikaelezea mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maboksi mawili. Unafanya nini kwenye boksi lako kujilinda na unafanya nini kwenye boksi la mpinzani kufunga magoli. Vingine vyote vinavyotokea katikati hapo ni kama kachumbari kwenye pilau tu. Basi. Yaani kwenye boksi lako unafanya nini kujilinda na kwenye boksi ya timu pinzani unafanya nini kufunga magoli. Ndicho alichokifanya Belouizdad.
Yeah.
Walilinda vizuri na kwenye boksi la Yanga walimalizia nafasi.
Kwa hiyo Yanga hawakulinda vizuri na hawakumaliza kazi katika boksi la Belouizdad.
Yeah, yes, ndio tafsiri tu hiyo.
Yeah.
Kwa sababu vingine vyote ndio maana takwimu za Anwar.
Yes.
Kwa sababu well Belouizdad kama sikosei, sijui alikuwa na shot on target 4 sijui
Na ndio magoli.
tatu zote zimeingia. Ruthless. Yaani ndio ufanisi uko hivyo. And then na wenyewe wakamlinda vizuri golikipa wao.
Yes.
Nafikiri ukiacha ile save aliyofanya ya Mudathiri pamoja na Maxi,
Nzengeli, yeah.
na zote zilikuwa long shot.
Na akafanya save nyingi.
Yes. Nafikiri save zingine ndo zinakuwa zile routine save. Yaani kuna zile ambazo mtu anafanya golikipa afu unasema oh, ile hakustahili hata kuokoa. Lakini zile saves ambazo golikipa wa daraja la Champions League inabidi ufanye ni normal. Yaani kwa Keni kama zingepita Yes, tungemsifia mfungaji kwamba amelenga lango, lakini kama asingepita tungekuwa tunasema ah, come on, mpira umepita vipi? Kwa ni jinsi gani walivyoonyesha ufanisi kwenye kulinda na kuwanyima Yanga wawe na zile clear chances. At the same time walihakikisha kila kosa linalofanyika na Yanga kubwa kwa sababu kuna makosa yale mengine ambayo yalikuwa tu madogo madogo, lakini walihakikisha kila kosa kubwa, kwa sababu katika magoli yote matatu ni makosa matatu makubwa makubwa, nikimaanisha katika level ya Champions League, bila kukosea heshima ligi yetu.
Yeah.
Makosa aliyofanya Yanga Ijumaa inawezekana kwenye ligi yetu yote anapona, uwezekano huo upo, lakini katika level ile kila kosa kubwa litahakikisha linaadhibiwa, kwa sababu hata goli la kwanza sio kwamba Belouizdad walitengeneza tu, ni out of nothing, kwa sababu ule mpira alikuwa anaenda kuclear
Yes.
Baka.
Baka ukamgonga Aucho. Kwa hiyo yani wa kwanza kureact alikuwa nani? Ni mchezaji wa CRB ndio wa kwanza kureact, na angalia tena finishing yake, super finishing, no chance kwa Metacha kuucheza ule mpira. And then yale magoli mawili ya mwisho ndio yanaonyesha ni ukatili jinsi ulivyo, kwa sababu mara nyingi hapa huwa nikiongeaga kuhusu rest defense, muundo wako wa ulinzi pale unapokuwa na mpira ni kama vile yani watu ile somo huwa linawapitaga pembeni, na watu waangalie lile goli la pili ndio ataelewa kwa nini wanaongeleaga kuhusu muundo wako wa ulinzi pale ambapo mpira unao wewe, kwa sababu mpira ukiwa nao wewe utakiwi kuwa na mentality kwamba huu ni wa kwangu. Jua kwamba kuna muda utaupoteza. Je, nikiupoteza nyuma yangu ndo sahihi wa ulinzi wa kukabiliana na counter attacks ama transition ya mpinzani kutoka ulinzi kwenda ushambuliaji? Yanga aliwacha watu wawili mbele, Mudathiri pamoja na Aucho wote wamesogea juu. Criminal kwenye football yoyote siku hizi katika level za namna ile, kuacha watu wawili nyuma unless inabidi wawe prime sijui nani sijui labda prime Van Dijk na Jaap Stam, yani ambao wale wako uwezo wa kudili na 1v1 wenyewe, lakini siku zote ni hatari sana, na hata hiyo ni hatari kubaki tu na watu wawili. Na mara nyingi Yanga msimu huu wote takriban, ukiacha mechi ya Ijumaa, mara nyingi wengine wote wakisogea nyuma watabaki wawili, mbele yao kuna mmoja Aucho. Lakini ile Ijumaa ghafla ulimwona Aucho kaondoka, Mudathiri kaondoka nao. Lile ni kosa namba moja. Kosa namba mbili ni watu kujogi, unatakiwa usprint, yani ni lazima unusi hatari, this is dangerous. Na hapa ndo inanirudisha kipindi ambacho ile AFCON ya Munike ilikuwa ni 2018 19 9 kitu kama kile 19. Hii ndio inarudisha mwaka 2019 wakati Taifa Stars wamerudi, niliwahi kufanya interview na Emmanuel Amunike. Alisema waambieni wa Tanzania, mimi pengine lugha tutapishana, nyie mnaongea Kiswahili, waambieni ni kwamba 90% pengine mpaka 98 ya wachezaji wanaocheza timu kubwa hapa nchini mara nyingi kuna situation ya wakabiliani nazo kwenye hii ligi. Ukicheza the very best ndo wanaenda kuikuta. Kwa hali ya kawaida Mudathiri ya Aucho unajua kabisa tumewacha watu wawili nyuma, sprint, usijogging. Na ukikaa na mentality kwamba hii counter attack bila kuwakosea heshima, kwamba hii counter attack wanaifanya cost, unajua Baka na Diki watadili nayo you are mistake, unakosea.
Vizuri kabisa. Yeah.
Hawa ni CRB, ni timu nyingine, kuna wachezaji pale ambao wamecheza katika level zingine za juu kabisa. Kwa hiyo yani ni lazima yani una sprint back haraka mno.
Na kwa Gamondi na wachezaji wake wamepata somo. Hili ni somo ambalo pengine wasingelipata hapa ndani.
Yes, lile ni somo, huwezi ukafanya mistakes za namna hiyo. Kwa hiyo rest defense ya Yanga haikuwa sahihi katika lile goli la kwanza, waliokuwa wanazuia ni watu wawili, ukifanya 2v2
Yeah.
Goli la pili.
goli la pili, ukifanya wawili dhidi ya wawili ni kama umerusha shilingi juu. Inawezekana Dickson Job pale angeweza kufanya tackling, angefanikiwa, au inawezekana ile cross back angeweza kuugonga ule mpira na lisiwe goli. Kwa situation kama ile tunasema 50-50, lakini kwa ambaye anashambulia 50 yake ni nzuri kuliko anayezuia, kwa sababu unayezuia ukikosea tu ni kamba. Kwa yule anayeshambulia akikosa atakwambia nitarudi tena, kwanza ilikuwa ni counter attack. Kwa ni hatari. Na hata goli la tatu ukiliangalia tu imeishia watano dhidi ya watatu. Na watano dhidi ya watatu, na kueleza kitu kimoja kwenye mazoezi yote ya top team, hata wenyewe Yanga watakuwa wanafanya, Timu yoyote ile, kama kuna timu haifanyi hivi, basi inabidi uulize maswali magumu sana.
Yeah.
Timu yoyote ukienda uwanja wa mazoezi, kuna mazoezi tunaita rondo, yani kwa lugha rahisi ambao wanasikiliza tunaweza tukasema labda safa bwege. Yani kuna watu wanaingia ndani, kuna wengine wako nje bwana, one touch, inabidi nyinyi mliokuwa ndani mguse mpira, ukiugusa ule uliogusa kwake ndio itabidi wewe uingie, yeye atoke. Kwa hiyo tunaita ile ni rondo. Na rondo ziko za aina nyingi, kuna wawili dhidi ya wanne, kuna sita dhidi ya watatu, afu na neutral mmoja, and then kuna hii ya tano dhidi ya watatu. Ya tano dhidi ya watatu, watatu ndani, watano nje. Maana yake kubwa, moja, kuboresha maamuzi yako, kwa sababu watu wanaozuia ni watatu, nyinyi mko watano, kwa mna spare players wawili tu. Kwa nyinyi ambao mna mpira, ina improve decision making, yani yale maamuzi yako lazima yawe spot on, haraka mno, alafu yawe ya usahihi. Ya pili, yana improve passing, na tatu ina improve movement, kwa sababu hamtakiwi kukaa station tu mmetulia, lazima muwe mna move around kuangalia mi spare player nitakuwa wapi, space iko wapi. Na ndo CRB walitumia, kwa sababu Yanga walikuwa watatu, wenyewe wako watano. Ukiwa kocha CRB ni lazima wachezaji wako has to be a goal, hilo ni lazima liwe goal all day night, hilo lazima liwe goal. Watano dhidi ya watatu hakuna contest, yani haiwezekani. Kama mnafanya rondo ya 5v3 kila siku na mna improve, 5v3 lazima liwe goli. Na ndio maana umeona jinsi ilivyokuwa, wale watatu wa Yanga dhidi wanazuia vipi? Mmoja ukienda kule huku anabaki wawili dhidi ya wanne, we ukibaki yule aliyekuwa na mpira anakuwa free, maana yake unamwambia chagua, fanya unavyotaka kufanya. Na ndio maana hata cross ilipopigwa ndani, wa kwanza akairuka, yule wa pili ndo akaenda kufinish. Kwa hiyo yule wa kwanza wakati unaenda ndo kulikuwa na Dickson anataka kwenda kumclose down yule wa kwanza, kauruka. Kwa hiyo ikawaje sasa kwa Lomalisa, nafanyaje? Kuna mmoja nyuma yangu, kuna mmoja ana shoot. What should I do? Ali close ndani, ndio ikamfunga kabisa Metacha Mnata. Kwa hiyo wameadhibu makosa matatu ambayo kwa level ile ni makubwa, na mpira umeingia wavuni. Na somo ambalo wanalipata Yanga ni kwamba next time yale makosa hayatakiwi kujirudia, lakini at the same time nao Yanga wahakikishe siku mpinzani wao akifanya kosa kama lile, make it count.
Wamwadhibu.
Yaani wewe pia umepewa lile darasa kwamba kumbe katika hii level kosa la namna hii, ili ushinde mechi, mpira huu unatakiwa uingie wavuni, ndio upo katika nafasi ya kushinda mechi.
Ibidi wamwadhibu.
Vinginevyo vingine vyote vilivyotokea, nafikiri kuna nyakati nyingi sana Yanga wali keep the ball vizuri, walikaa na mpira vizuri, wali stretch uwanja vizuri, especially kipindi cha pili. Nafikiri kipindi cha kwanza kuna muda walikuwa Lomalisa pamoja na Yao walikuwa wanasogea sana juu, lakini wale viungo watatu washambuliaji walikuwa ndani sana, na nafikiri kocha CRB alifanya homework, alihakikisha kwa kadri anavyoweza kupunguza combination play ya Max, Azizi na Pacome. Kuna nyakati kadhaa hivi chache ambao wale watatu waliweza kucombine na akaona hatari inatokea. Kwa akawa anaamini kabisa hapa inabidi nipunguze combination play. Ni ngumu kudhibiti ile kwa dakika 90 kwa Yanga. Wale watatu they are so good. Kudhibiti kwa dakika 90 ni ngumu, lakini punguza iwezekanavyo. Na kuna muda walikuwa wanafanya tactical fouls, yani kwamba hapa mtakiwi kupita, hapa tutablock.
Kuonyesha jinsi gani walifanya homework yao kukabiliana na Yanga.
Yeah, you have to. Yeah. Kwa sababu usipofanya homework kwa wale viungo watatu washambuliaji, kila la heri kwako.
Lakini pamoja na hayo, ukitazama tangu February, kwa upande wa Young Africans wamekuwa wakishinda mechi zao zote za away.
Yeah.
Na confidence pia ilikuwa iko juu sana. Hata jinsi ambavyo waliingia katika ule mchezo, huwezi kuamini kwamba dakika ya 10 tu tayari kitu kilikuwa kimeshaingia nyavuni. Pengine hii confidence iliweza kuwaharibia utulivu wao Young Africans, au ni hesabu tu hazikwenda sawa sawa?
Good question. Swali zuri sana kwa sababu nimeliona pia mitandaoni. Tuna hii kasumba na natamani siku mtu anielezee kwamba wanaiongeaga hivi, ukienda ugenini mheshimu mpinzani wako, usifunguke sana. I don't know, natamani kupata maelezo yani ya hiyo kitu.
Kwanza kwa nini ugenini tu?
Yani kwa nini kwa nini ugenini alafu usifunguke, nini maana yake?
Yaani wanachokimaanisha humuheshimu mpinzani wako, pengine kuna eneo amekuzidi.
No,
Usiende naye ile 50 kwa 50.
kuna tafsiri nyingi, kuna tafsiri nyingi sana za kumheshimu mpinzani.
Akifunguka na mimi nafunguka.
Zipo nyingi sana, lakini issue kwa mfano, okay, let's say Yanga wanapaki basi.
Wanao wachezaji wa kutosha kucheza kwenye counter attack, kwa sababu Azizi, Max, Pacome ni ball to feet. Hakuna runners, wote wanataka angalau kidogo Max, lakini hao wengine wote wanataka mpira mguuni, wote wanataka mpira mguuni.
Hakuna watu wa kuchomoka.
Kwa kama wangekuwa wanataka Yanga wapaki basi wacheze counter attack, kama Gamondi pale angekuwa anamweka Musonda, Mzize pamoja na Jezi Moloko, mashabiki wa Yanga wangelalamika, kwa nini Pacome hayupo, kwa nini Azizi hayupo, kwa nini Max hayupo? Kwa hiyo there's no two way, huwezi ukapick and choose, chagua kitu kimoja. Na alichokifanya Gamondi, ameenda amechagua best players wake possible wa kucheza ile mechi, na wale wachezaji waliokuwa pale profile wise sio wa kukaa nyuma na kucheza kwenye counter attack. Kwangu mimi ninaamini kucontrol mpinzani, kumheshimu mpinzani. Tunaongelea hili neno control kwenye football, na kwenye football kucontrol, kumiliki, unaweza ukamcontrol mpinzani ukiwa unashambulia. That's it, kwamba okay, tunavyoenda kushambulia shape yetu ya ulinzi iko vipi, hata akiupata mpira nitakuwa salama kwenye counter attack. Maanake hapo tayari umeshamcontrol. Nitamcontrol vipi? Nikienda juu kupress, nikiupoteza narudi vipi kwenye mid block ama low block, nisimpe space ya yeye kwenda kushambulia. And that's pia ni control. Kwa mimi siamini kama control lazima uende upaki basi tu pa. Binafsi mimi ninaamini kocha yoyote, poteza match on your own terms, sio kwa mtazamo wa, kwa sababu unaweza ukapaki basi afu ukafungwa afu ukasema hivi kwa nini nipaki basi sasa? Afu mimi utaratibu wangu ni kucheza aina fulani ya football. Well, yes, kwa sasa hivi ukiongea Yanga ameshakula rungu tatu. Kwa hali ya kawaida umepoteza hiyo mechi. Kwa maelezo mengine yoyote hapa mtu hawezi kuyaelewa, lakini mimi maelezo pekee ya Gamondi naweza nikaelewa. That was my plan. Vile ndivyo nilivyokuwa nataka kucheza. Kwa bahati mbaya kwake yeye amekutana na mpinzani ambaye alikuwa mkatili mbele ya goli. Katika kila kosa lililofanyika mpira umeingia wavuni. Lakini katika siku nyingine yoyote kama anaboresha kile ambapo akipoteza mpira, pengine Yanga wanarudi hapa Dar es Salaam Tanzania bila bila ile mechi, kwa sababu wenyewe pia hawakuweza kufunga goli. Lakini huwezi kuongea hivyo sasa hivi kwa sababu tayari ameshakula tatu.
Shafungwa. Yeah.
Kwa hiyo mimi hiyo narrative ya kusema ukienda ugenini paki basi and this and this and this, ukiamua kupaki basi na kucheza kwenye counter attack sio mbaya, inaruhusiwa, hata mimi naikubali, lakini hii ndio unaongezea, lakini uwe na wachezaji wanaoweza kucheza kwenye counter attack ambao wapo tayari. Pacome rudi nyuma, msaidie yao karibu na yao. Maxi rudi msaidie Romalisa karibu na Romalisa. Azizi drop kabisa karibia na akina Mudathiri. Tukiupata mpira nahitaji wewe Pacome, Azizi na Maxi mfiatuke, twende tukamsaidie Musonda.
Yeah.
Gemu yao iko hivyo. Kama unataka hivyo inabidi uwe na Sila, Kipre, uwe na wachezaji wao Kibu, Moloko,
Tuisila.
Twisila, Mzize, sijui wachezaji wa namna hiyo. Lakini kama na je, mashabiki wa Yanga wangeiona lineup ambayo haina Pacome, Azizi na Max, alafu kwa sababu Gamondi anataka kupaki basi na kwenda kwenye counter attack, ana Mzize, Musonda na Moloko, wangekubali kwanza?
Watakubali. Aziz Nzengeli. Wangekubali? Sawa.
Na wangeweza kushinda, angekuwa genius. Lakini kama angefungwa, kocha, kwa nini hawa watu best players wetu hujawacheza?
Shida ilikuwa pale. Inatumika sana. Kwa nini hakuwaheshimu? Waheshimu vipi?
Unacheza kutokana na wachezaji uliokuwa nao.
Nafikiri umetoa maelekezo mazuri. Yes, safi sana. Umeeleweka. DJ Wen anasemaje kutoka kizuizini pale? Anasema kaka, kuna mahali nahisi Gamondi hakuwasoma vizuri Belouizdad. Anasema huwa ni ngumu sana. Unaenda ugenini una open kiasi kile, ni ngumu kupata matokeo. Nahisi angeenda na option ya kwanza ya sare, sababu hii hatua inahitaji point zaidi kuliko kitu kingine. Nadhani Job, Baka, Nondo wangeanza na Aziz angebaki saba, angetumika viungo watatu Mudathiri, Aucho na Mauya, sababu Mudathiri anaweza pia kufunga kuliko kuzuia, na Metacha amepoteza mipira mingi mguuni. Yote kwa yote, mpinzani kafanya matukio sahihi katika muda sahihi. Tukutane kwenye game ngumu taifa. Umeona yale yale ya kuheshimu.
Mi nafikiri kwa comment hii ya DJ Wine, nafikiri ilikuwa sio issue ya muundo, ilikuwa ni issue ya uwajibikaji. Muundo maana yake ni kwamba una wachezaji wangapi kwenye eneo gani, viungo, sijui washambuliaji.
Kulikuwa hakuna hilo tatizo. Tatizo lilikuwa ni uwajibikaji. Siku zote Yanga ni hivyo, akiwa hawana mpira unaona wanakuwa na wachezaji watatu nyuma, lakini angalia goli la pili, walikuwa sio wachezaji watatu, walikuwa ni wachezaji wawili. Lakini wangekuwa Aucho bado yupo karibu na wale masenta back wawili, maanake ingekuwa ni washambuliaji wawili wa Belouizdad dhidi ya wachezaji watatu wa Young African. Yanga angekuwa wana advantage hapo, lakini hawakuwa na hiyo advantage. Na issue ya kusema kwamba umheshimu mpinzani wako ambaye yupo nyumbani, nafikiri ina make sense saa nyingine. Inawezekana sio lazima upaki basi, lakini kuna vitu huwezi ukawa una virashi hivyo, kama kuruhusu baadhi ya moment wapinzani wako wanakuwa na idadi kubwa ya wachezaji kwenye goli lako kushinda wewe, hicho kitu hakitakiwi kuruhusiwa. Na nafikiri labda lile goli la mapema ambalo Belouizdad walipata ndio ambalo liliwaondoa Young Africans kwenye mchezo.
Yeah.
Ni nadra sana kumuona Aucho akiwa anaenda sana mbele, lakini baada ya kuona labda tayari tupo nyuma kwa goli moja, akaamua labda na yeye awe anaenda mbele, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ilikuwa sio issue ya muundo kwamba labda back 3 ama back 4, lakini ilikuwa ni issue ya uwajibikaji, game management. Sawa, mpo nyuma, lakini hamtakiwi kurush kwamba
Milishe takwimu hizo.
Chache tu.